Poa, mambo.
Hiki ni chakula gani Shilole?
Makande.
Bana.
Makande ya kwetu Igunga.
Wanasema watoto wa Dar es Salaam bana kula makande, makande kipengele.
Anaitwa Shilole Shishi Baby.
Jamani.
Mwaka ukiisha Shilole, sijakutia mikononi mwangu.
Jamani.
Mwaka huu ukiisha. Hem, nisikize.
Jamani.
Ama kwangani.
Hayo makande ushe kula.
Makande haya njugu mawe.
MWIJAKU, lakini unajua mwanaume wako huyu.
Hajaolewa kihalali.
Wewe na wewe mwanaume MWIJAKU.
Sifa ya Shilole moja ninayoipenda, swala la jikoni. Hakuna mwanaume aliyotembea na Shilole akakwambia hajui kupika. Ndio maana ukija kwenye hizi Shishi Food zake zote utaona mwanaume wake anaambia anakuja kula hapo. Kila mwanaume wake lazima.
Mbona Shilole anaona aibu?
Sifa moja kubwa ya Shilole, ukiacha usafi aliokuwa nao na ujuzi wake aliokuwa nao, ambao Shilole unajua watu watoka huko Nzega wamelelewa kutunza mwanaume.
Nzega. Igunga huko.
Lakini siri kubwa ya watu wa Nzega ni jikoni.
Aibu. Ah, okay.
Achana mambo ya kiuno sio nini, jikoni. Na ndio maana wewe wanaume unawashika kwa sababu ya jikoni. Na ndio maana hakuna mtu anakuja kwa Shishi Food akala asirudi. Uongo kweli?
Nani karudi?
Yaani lazima urudi. Yaani huwezi kuja kula hapa usirudi. Yaani uje kula hapa, Shilole akwambia njoo ule, alafu kakaa mwenye jikoni.
Ah.
Unakuja kula. Usiporudi labda utakuwa na changamoto.
MWIJAKU, kula makande.
Na yaona leo nimegundua kwa nini ndugu yangu analalamika anataka kurudi.
He.
Nani?
Na ex wake. Bwana mimi
Ah, Romeo. Romeo Uchebe.
Jamani, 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 jamani.
acha sio huyo wa mwanzo.
Jamani, jamani.
Unamjua?
Uchebe.
Acha Uchebe wa mwanzo.
No.
Jamani, jamani.
No, ndugu yangu, hebu mstiri nu hali yake
Ah, no Mzwanda.
Jamani, jamani.
mbaya. Hata umpe hata makange ya njegere.
Jamani.
Makande sio makange.
Makange ya njegere.
Ah, makange.
Makande.
Yaani makande makange.
MWIJAKU, makande hayo.
Sio makange bwana.
Kuna watu wana muda mrefu hawajala makande. Mimi nimepika zangu makande leo ngasema nile, nimemiss vyakula vya nyumbani.
Na toka nimezaliwa mimi, nimetoka Kigoma, nimekuja mjini, nimekuja Dodoma. Sijawahi kula makande ya njugumawe.
Ndio haya.
Nimezoea njugumawe kula kwenye iftari.
Kwanza MWIJAKU umetokea wapi huko?
Mimi niko Dodoma muda mwingi tu.
Eh.
Nakula bure na lala bure.
Kwa Shilole au?
Mimi unakula kwa Shilole.
Ah, hiyo kauli ya Baba Levo bwana.
Jamani.
Mimi nakula bure hapa. Huyu hapa muulize. Nalala Chidiaka. AC Luxury Apartment. Nakula kwa Shilole. Shilole mimi nalipa kwako.
Au lipi?
Sasa mbona leo hauko na ndugu yako MWIJAKU?
Mimi basi Shilole si wa kwangu tayari nishamtoa. Shilole hataki watu wanafiki. Wewe unataka wanafiki? Hataki wanafiki.
Sitaki sasa.
Na nikuone naye. Siku nikuone naye nakupiga makofi.
Jamani.
Kwa hiyo hutaki kumuona na Baba Levo?
Sitaki Shilole, sitaki kuona na watu wanafiki. Mtu we mtu Shilole kajipambana, ametengeneza brand yake ya kupika, unaenda kuambia hajui kupika.
Kwa kumfanya nini?
Wewe unaweza kushindana na Shilole kupika? Wewe unajua chakula? Oh.
Eti Shilole, kwa nini Baba Levo ameamua kufanya na wakati anajua rafiki yake?
Sitaki, ndio maana sitaki wanafiki sasa hivi.
Sitaki kuongea chochote.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Sitaki, ni roho mbaya. Shilole kisha kwa tajiri. Ana Prado, ana hoteli mbili, da hapa na nyingine wanafungua Mwanza na Arusha.
Ndio.
Kwa Baba Levo ameona labda wakoti au.
Wivu, wivu. Mama, wivu. Na Shilole sasa hivi hamtaki, huyu hapa niko naye. Na Shilole ameniambia huyu bwana aliokuwa naye akiondoka.
Sasa wivu gani wakati Baba Levo wa kiume huyu?
Ndio wivu wa maendeleo.
Yaani wewe unataka bwana yupi aondoke?
Jamani, umenikata.
Huyu mume aliokuwa naye, Mungu akimjalia siku akiondoka, akijitela akiachia mashine, nimemuoa
Ngoja, bwana aondoke?
We.
mke wa pili.
Mimi mume wangu hawezi kuniacha na siwezi kumwacha.
Maneno hayo unasema kila siku na wanaume zako. Na mnaachana.
Nasema hivi, mume wangu huyu niliye naye siwezi kumwacha na hawezi kuniacha.
Kama unampenda kweli, kama unampenda kweli mlishe, mlishe. Kama unampenda mlishe.
Na atanioa.
Kama unampenda mlishe.
Na atanioa.
MWIJAKU.
Hebu pumbavu ni adilishe nini? Wewe ni mwanaume wangu. Wewe mwemba vipi?
Shilole utaachika tu.
Ah, siwezi kuachika.
Hiyo ni kawaida yako.
Mbona unamwombea mabaya
Never.
Sasa usikama Harmonize tu.
tena naye?
Wewe mahusiano ya Shilole kama miaka miwili ulala pu.
Ha.
Na safari ukiachika Shilole, nasimamia mwenye Shishi Food zote mbili, da hapa na ya Mwanza.
Una wazimu.
Yaani unasimamia kama nani?
Ula eti.
Namuoa mtu wa pili.
Nani?
Mie.
Wewe una wazimu, hebu kwenda mtoeni jamani.
Dini wewe sio Muislamu. Wewe sio Muislamu. Kataa dini, kataa dini.
Mimi sitaki kuolewa mke wa pili na siwezi kuolewa na wewe mwemba.
Kataa dini, unaikataa dini. Kwa hiyo unamkataa na mtume.
Ninaye si mwanaume wangu naye, kwa nini?
Ukiachika
Kwa nini niachike? Unaniombea mabaya?
hiyo kuombea kuachika na kuombea nisikufike.
Ah, jamani mimi.
Sio kwa sababu hiyo ni sasa mimi nataka nijiweke.
Unaniombea niachike? Ha.
Kanipandisha, kanishusha. Shilole nampenda.
Hebu kwenda mimi. Hivi una shida gani?
Mambo ya Shishi Food.
Njoo kwa hapa.
Jamani ukija Dodoma, ngoja niwaambie.
Njoo hapa hivi.
Ukija Dodoma. Kitu unatakiwa kujua. Mimi situmii nguvu kulazimisha. Unajua kuna mtu anasema unamlazimisha, unatulazimisha tuje tule. Mimi nifika kila siku tunakula. Mimi kwa mara ya kwanza toka nimeingia duniani, leo ndo nakula makande ya njugu mawe. Haya hapa.
Toka uingie duniani.
Toka niingie duniani ndio leo nakula makande ya njugu mawe.
Anaitwa Mwinja Kumwemba.
Na ni matamu. Hilo la kwanza, lakini la pili, mwanamke jiko. Shilole ana muda na jiko, nisiwafiche. Ana muda na jiko Shilole.
Sasa Shilole yuko Dodoma. Kule Dar es Salaam nani anapika?
Sasa amesha train watu, brand ni kuwa amewatrain watu.
Ishakuwa brand kubwa. Hapa hapa.
Yaani ndio maana umeona watu wengi wanafungua mahoteli wanakuja kuiba wafanyakazi kwa Shilole. Kwa nini? Wanajua mtu alopitia mkononi kwa Shilole anajua. Na Shilole hana roho mbaya. Anawatrain, anambia kama unakwenda unahisi kuna riski, nenda. Ana mgurumu mwingine.
Mwijaku.
Hapa Dodoma umeona kule jikoni, watu mabinti wadogo wale wanaopika.
Hebu tia.
Hawajazidi miaka 25, 20, 21, 19, 20, 21, 19. Wako jikoni kule.
Sawa, MWIJAKU. Shilole na Esha Buheti shamaliza mambo yao.
Hawa wote wanafiki, yeye na Esha Buheti hawezi kumalizana hao. Hawezi kumalizana hao.
Jamani, baba, jamani.
Ugomvi wao hauwezi kuisha kwa sababu wote wawili ni wanafiki.
Huyu baba huyu jamani.
Huyu ni mnafiki, Esha Buheti ni mnafiki. Nyinyi mpo
Jamani.
Unafiki wao ni nini?
Jamani.
wanadanganyana mbele ya media, nimemsamehe. Ukitoka nyuma mimi sikumsamehe. Mara mwingine anasema usije kunizika. Wote wanafiki na hawezi kupatana.
Jamani, hebu
Kuna
Sasa wewe
jamani.
kitu nyinyi mligombania. Ila kama sio mwanaume haiwezekani.
Jamani, jamani. Jamani.
Hasira zile zinatoka wapi?
Jamani, huyu baba.
Lazima kutakuwa na mwanaume Shilole.
Hebu mpeni maji yanyo jamani.
Mimi naomba maji.
Wewe mletee maji huyu baba atakuja kupaliwa maana anaongea sana.
Maji ya GSM.
MWIJAKU ni watoto wa Kiislamu wote. Kwa nini unasema hivyo?
Jamani.
Wakitaka waweke tofauti zao, wakae chini kweli, wasitegemee misiba sasa.
Mimi sisi hatuna tatizo.
Shule
Shilole anasemaje?
Achana, si hatuna.
shule
Mimi sina tatizo na sina tatizo.
Mnafiki, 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 mnafiki. Ageuke nyuma huyu, mnafiki akigeuka nyuma huyu. Hey, usiba we
Shilole geuka basi.
Mimi
Eti shule ni ya kweli?
ana
sina tatizo na sina tatizo na Esha.
Na sasa hivi mnazungumza na mnapiga simu.
Sina tatizo.
haya, mpigie simu.
Achana nayo mambo.
Ngoja, mpigie simu.
Mimi sina tatizo.
Ampigie simu amsalimie kama ana tatizo.
Sina tatizo. Mimi sina tatizo naye. Huo ndio ukweli.
Mpigie simu.
Haijalishi, lakini mimi sina tatizo naye.
Sasa
Sasa Esha Buheti kapiga.
Sasa ndio ampigie. Yes, ndio.
Jamani, hebu tumalizane, niacheni nile basi. Inatosha.
Kweli na kweli kange ili tamu kande.
Basi niache. Jamani, MWIJAKU.
Wewe kauli ya MWIJAKU kusema nyinyi watu wanafiki unachukulia.
Ni kweli?
Mpeni maji ya. Jamani, haya inatosha. Utamweza, inatosha.
Nifungulie mdomo wako. Huko.
MWIJAKU.
Hawanipumzishagi jamani. Hawa wanaweza, mimi siwezi.
Na mwambie nipe ubwabwa, mwambie nipe ubwabwa na nyama.
Mpeni baba.
Wali na nyama naomba.
Mletee wali nyama.
Wali nyama fanya.
Mletee kifusi. Haya poa. Jamani
Ngoja na juisi, na juisi.
Upewa nini?
na juisi. Mpe na juisi na matunda.
Wali nyama kifusi na juisi.
Na kingine
Alafu nani kingine wanifungie kidogo cha usiku.
Umfungie na cha usiku atakula.
Nifungie kingine. Sawa, sasa hivi naka.
MWIJAKU tunafilisi ofisi sasa.
Usije tu kasema na nauli.
Wewe mimi nimewekeza hapa.
Na nauli kama unataka na nauli nikupe mapema.
Shilole mama mtoto unaanza kunionga Shilole, sitaki, nina ndoa mwezio changa. Sitaki. Sitaki Shilole.
Nashukuru alhamdulillah yangu imepona.
Sitaki. Sitaki.
Utaki hela MWIJAKU?
Hautaki kuokota?
Unanipa hela kama nani Shilole?
Kwa mara ya kwanza nimeona MWIJAKU umekataa hela.
Shilole ananipa no atani Shilole mpaka achika hajaachika unanipaje hela Shilole sasa hivi unanijengea picha gani mimi kwa mke wangu?
Si umesema achike unakaa hela MWIJAKU. MWIJAKU leo hutaki kuokota MWIJAKU.
Sitaki.
Kwa mara ya kwanza unakataa hela MWIJAKU.
Sawa Shilole, nipe nishike.
Na hatujawahi kuona.
Nikupe kushika simekata staki.
Sawa. Hamna, niko nakutania, nipe nishike Shilole.
Nani? Unanitania sikupi mimi.
Unatoka pewa nini tena?
Shilole, hiyo hela itanishike Shilole.
Sikupi tena.
Mimi ni dada yangu nakupenda. Shilole ana roho nzuri.
Basi siwezi.
Shilole unayemuona hapa hana kaswende, yani hataki mtu kumpa shida.
Sikupi tena. Sikupi.
Amenyoka zake na biashara yake, hana kinyongo na mtu, na yeye na Eshe wako vizuri.
Nilikuwa nataka nikupe tu.
Shilole nipe hela.
Kakae pale. Nakuja kupea pale.
Shilole ungenipa nishike kabisa.
Nitakupa.
Anaweza akatokea mtu akaleta nyanya hapo akatoka kanunua nyanya.
Nani? Kwa kila kitu kinanunuliwa hapa kwa equipment. Kakae pale nakuja.
Basi sawa, pochi ningekaa nayo pale.
Nitakupa. Mbona kuna ubaya gani? Wewe kila eti wewe mwanaume.
Sasa pochi ya kiko unakaa nayo tena wewe mwanaume.
Awe kuna hela mle. Unamjua Shilole? Huyu ni tajiri.
Ah, wewe umekataa hela mara ya kwanza tena.
Hapa alafu nawe wewe umeniingiza kibaya mpaka nimeikataa hela hiyo.
Ni wewe mwenyewe eti.
Sikupaswa kukataa. Sikupaswa
Ngoja sasa anapewa vitu vyote vyote, mwekee pale, atamwisho ataangusha jamani.
hii juisi ya nini? Njoo, njoo.
Hii ni juisi ya embe parachichi.
Hiyo nzuri inanipa nguvu ya mambo yetu ya.
Sawa, ngoja atakuwekea pale. Mletee ubaba wale sasa.
Ungenipa nishike kabisa Shilole.
Nitakupa, kakae pale mwemba.
MWIJAKU memba utapewa.
Alafu nyinyi mmeanza ujaji. Mmeona hela mmeanza kunibadilika. Mmeona tabia zenu. Piga kelele kwa Shilole yake. Piga kelele mbili.
Wewe. Wewe wewe.
Aya aya.